Naam, hujambo na karibu sana msikilizaji wa AUBA Swahili popote pale ulipo duniani. Ni matangazo yetu ya jioni yakikujia mubashara kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram na YouTube. Mimi ni Mvumilia Kondo nikikukaribisha kutega sikio kwa habari tulizokuandalia jioni hii.
Ni kwamba mahusiano baina ya Misri na Ufaransa ni mahusiano mazuri sana, mahusiano makubwa sana.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atua mjini Cairo na kupokelewa na Rais Abdel Fattah al-Sisi. Ushirikiano wa kimkakati waingia sura mpya baada ya kuhitimishwa kwa kongamano la Nairobi.
Tuchague viongozi kwa sababu ya sera na mienendo yake, lakini si kwa sababu ya pesa. Leo tuko hapa kwa sababu ya ajenda moja tunaiita Project Hello Mr. Mheshimiwa.
Vijana wa eneo la Pwani nchini Kenya waanzisha kampeni kabambe ya kupinga siasa za chuki na vurugu kuelekea uchaguzi mkuu.
Harnessing our experience in advancing Vision 2030, we are fully behind CAB number 3 as an affiliate.
Kwa kuzingatia uzoefu wetu katika kuendeleza Dira ya Maendeleo ya 2030, sisi kama washirika tunaunga mkono kikamilifu mabadiliko ya tatu ya katiba.
Wastaafu wa vyombo vya ulinzi waunga mkono mabadiliko ya katiba nchini Zimbabwe.
Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello looking for the one chance, and yes, it's a goal!
Karibu sana mwanaspoti popote ulipo katika taarifa za michezo. Na hii leo makala ya 24 ya mashindano ya riadha barani Afrika yanaendelea katika chuo kikuu cha Accra nchini Ghana na kwingineko. Mwanariadha wa kike wa Ethiopia Yebul Melese aga dunia akiwa mazoezini. Na barani Ulaya ni kuwa klabu za Arsenal na FC Barcelona zinamtolea macho mshambuliaji nyota Julian Alvarez wa Atletico de Madrid. Kwa haya na mengine mengi, tuandamane sako kwa bako michezoni. Niite Michael Were Mohusia.
Na msikilizaji, kwa haya na mengine ungana nasi kwa undani zaidi wa taarifa hizi, lakini kwa sasa nimpishe Ali Choholo akiwa upande wa pili wa studio kutusomea taarifa ya habari.
Hii ni taarifa ya habari inasomwa nami Ali Choholo. Tuanzie huko Beijing. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuwasili nchini China kwa ziara ya kiserikali inayofuatiliwa kwa karibu, ambapo ajenda kuu ni kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na kufungua milango kwa makampuni ya Marekani. Katika kuonesha uzito wa ziara hiyo, Rais Trump ameambatana na vigogo wa teknolojia duniani akiwemo mmiliki wa Tesla Elon Musk, ofisa mtendaji mkuu wa Apple Tim Cook pamoja na mkuu wa kampuni wa Nvidia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Guo Jiakun ameeleza utayari wa Beijing kushirikiana na Washington katika mazingira ya heshima na manufaa ya pande zote mbili ili kuleta utulivu ulimwenguni. Pamoja na masuala ya teknolojia na akili mnemba AI, Rais Trump amedokeza kuwa atatumia fursa hiyo kujadili mzozo wa Irani na Rais Xi Jinping, akilenga kushawishi China ipunguze ununuzi wa mafuta kutoka Teheran ambayo yamewekewa vikwazo vikali na Marekani. Teheran. Kutoka mji mkuu wa Irani Teheran, hali ya maisha ya wananchi imezidi kudorora kufuatia mzingiro wa kijeshi wa Marekani katika mlango wa Hormuz. Mzingiro huo umechochea mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali muhimu kama maziwa na chai kwa zaidi ya asilimia 50 tangu kuanza kwa vita. Mashambulizi ya anga dhidi ya viwanda na miundombinu pamoja na kuzimwa kwa internet kwa miezi kadhaa kumesababisha upotevu mkubwa wa ajira na kufungwa kwa biashara nyingi nchini humo. Wataalamu wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Teheran wameonya kuwa sera za serikali ikiwemo nyongeza ya kima cha chini cha mshahara kwa asilimia 60 zinazidi kuchochea mfumuko wa bei badala ya kusaidia. Wakazi wa Teheran wameeleza kusitishwa kwa matumizi ya bidhaa kama nyama, matunda na mayai kutokana na bei kupanda mara tano zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Hali hii inajiri wakati mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Teherani na Washington yakionekana kukwama, huku Irani ikishinikiza kuondolewa kwa vikwazo kabla ya kurejea kwenye meza ya majadiliano. Na mjini Abuja, jeshi la Nigeria limeingia kwenye shinikizo jipya baada ya ripoti ya shirika la Amnesty International kudai kuwa zaidi ya raia 100 wameuawa katika shambulio la anga lililotekelezwa na ndege za kijeshi. Shambulio hilo lililotokea siku ya Jumapili linadaiwa kulenga soko la kila wiki la Tumfa katika jimbo la Zamfara, magharibi mwa nchi ya Nigeria. Kwa mujibu wa Amnesty International, mashuhuda wamethibitisha kuzikwa kwa watu 80 katika vijiji jirani, huku miili zaidi ikiendelea Kugundulika. Ingawa jeshi la Nigeria limekana kuhusika na mauaji hayo ya raia, shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru na wa haraka. Jimbo la Zamfara limekuwa likikabiliwa na ukosefu wa usalama kufuatia harakati za makundi ya wahalifu na majambazi wanaovamia vijiji na kuteka nyara raia. Na huo ndio mwisho wa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Auba Radio. Mimi ni Ali Choholo.
Shukran Ali Choholo kwa taarifa hiyo ya habari. Msikilizaji, tunaanza ripoti zetu kwa kuangalia mienendo ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mara baada ya kuondoka Nairobi nchini Kenya. Siku moja tangu kuhitimishwa kwa kongamano la uwekezaji nchini Kenya, Rais Emmanuel Macron amewasili mjini Cairo na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Abdel Fattah el-Sisi. Ziara hii inatajwa kuwa na umuhimu mkubwa katika ushirikiano wa kiusalama na kiuchumi. Mwandishi wetu Bryson Bichwa amezungumza na mwanahabari wa AUBA aliyeko Cairo, Mazin Yasir Abdelbar, kutaka kujua ujumbe mkuu wa ziara hiyo.
Rais Abdel Fattah el-Sisi amempokea rais wa Ufaransa kwa furaha na uchangamfu mkubwa sana. Amemlaki kwa mikono miwili kweli, na ujumbe mkubwa ni kwamba mahusiano baina ya Misri na Ufaransa ni mahusiano mazuri sana, mahusiano makubwa sana.
Mazen Yasser, tueleze, je, viongozi hao wawili wanatarajia kujadili kwa uzito gani hali ya usalama wa Mashariki ya Kati, hususan mgogoro wa Gaza?
Wamezungumza kuhusu migogoro au mivutano ya Mashariki ya Kati, lakini sio kwa kina sana, na nadhani kwamba hawakufikia suluhisho, hawakufikia kitu maalum.
Ni maeneo gani makuu ya ushirikiano yanayotarajiwa kupewa kipaumbele kati ya Misri na Ufaransa katika ziara hii?
Misri imezindua chuo kikuu cha Kifaransa kinachoitwa Senghor. Kwa hivyo ni sababu kuu ya ziara. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametembelea Misri kuona chuo kikuu hicho, na pia ametembelea Misri kukutana na rais wa Misri Abdel Fattah el-Sisi, na wamefanya matembezi hapa Misri kuona chuo kikuu hicho na kuona pia mambo mengi sana.
Yasser, je, kuna mikataba au makubaliano mapya yanayotarajiwa kutiwa saini kati ya nchi hizo mbili?
Ndio, bila shaka kuna mikataba mipya, lakini bado hawakutujulisha mikataba hiyo ni mikataba gani, lakini baadhi ya wanauchumi na wanasiasa wamesema kwamba baada ya ziara hiyo ya rais wa Ufaransa nchini Misri na baada ya kukutana na rais wa Abdel Fattah el-Sisi, uwekezaji wa Wanafaransa nchini Misri umeongezeka sana, na baadhi ya mashirika ya Kifaransa yataanzishwa hapa Misri baadaye.
Shukran sana Bryson Bichwa na Mazin Yasir kwa uchambuzi huo wa ziara ya Rais Macron nchini Misri. Tukirejea Afrika Mashariki, vijana kutoka eneo la pwani nchini Kenya wameamua kuchukua hatua madhubuti kwa kuanzisha kampeni za kupinga siasa za chuki na vurugu wakati maandalizi ya uchaguzi mkuu yakianza kushika kasi. Vijana hao wamesisitiza kuwa wanataka kujenga siasa za amani na maendeleo badala ya kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Mwanahabari wetu Diana Wanyonyi anakamilisha taarifa hiyo akiwa mjini Mombasa nchini Kenya.
Katika mitaa ya Mombasa, miziki, michezo na mijadala ya vijana sasa vinatumika kama zana za kuhimiza ushikamano kabla ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Makundi ya vijana yameungana kuanzisha kampeni za kupinga siasa za chuki, wakisema wamechoshwa na kutumiwa na wanasiasa wakati wa uchaguzi. Vijana hao wanasema ukosefu wa ajira na umaskini huwafanya vijana wengi kuwa rahisi kushawishiwa na baadhi ya wanasiasa kutekeleza vurugu.
Tuchague viongozi kwa sababu ya sera na mienendo yake, lakini si kwa sababu ya pesa. Leo tuko hapa kwa sababu ya ajenda moja tunaiita Project Hello Mr. Mheshimiwa. Ni segment ambayo tutakuwa na youth baraza katika mitaa yetu. Vijana wamehitaji maendeleo kwa waheshimiwa, hawayapati.
Wanapokwenda ofisini peke yao hawasaidiwi, wanadanganywa, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mama maskini anaambiwa njoo chukue basari, akifika pale anadanganywa, hana basari anopatiwa. Hivyo basi, kama nguvu moja, tutakuwa na baraza la mama na kijana pamoja, tutazungumza challenges zetu kama jamii, alafu pale pale tutawapigia waheshimiwa. Wacha vijana na kina mama watu wajue tabia zao, tutawaona kama watashika simu zetu, tutawaona kama watatatua matatizo yetu.
Kupitia kampeni za mitandao na mikutano ya jamii, vijana hao sasa wanawahamasisha wenzao kukataa siasa za mgawanyiko. Wanasema wanataka maendeleo nyanjani.
Mimi kama kijana leo nimeamua niulize swali moja tu kwa viongozi wote wenye wako kwa viti. Ikiwa vijana ndio nguvu ya taifa wakati wa kampeni, kwa nini baada ya uchaguzi vijana hubaki bila kazi? Viongozi, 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 nimewaita mara tatu. Tunataka maendeleo mashinani, hatutaki ahadi za uongo.
Mashirika ya kiraia yanaonya kuwa utovu wa usalama zinaanza kuongezeka kadri shughuli za kisiasa zinavyoongezeka nchini. Hussein Khalid ni mkurugenzi mkuu wa asasi ya kijamii ya Vocal Africa.
Pale ambapo tunaenda hivi sasa ni pahali ambapo lazima usalama uweze kuhakikishwa. Kura zinazokuja ni kura ambazo zitakuwa na misukosuko. Katika historia ya Kenya, kura za muhula wa pili kote zimekuwa na balaa hapa na pale. Wakati wa Moi, kura ya muhula wa pili tuliona Kayabombo, tribal clashes na kwengineko. Wakati wa Kibaki muhula wa pili tuliona vita baada ya uchaguzi, kuapishwa usiku na mengineo kama hayo. Wakati wa Uhuru Kenyatta, kura za muhula wa pili tuliona hata kura zikaweza kuwa cancelled, tukapiga kura tena, baba akaenda paka Uhuru Park kuapishwa. Kwa hivyo kura za muhula wa pili katika historia ya Kenya zimekuwa ni kura ambazo zimekuwa na balaa hapa na pale, na hatutaki kura za muhula wa pili wakati huu kuendelea vile vile zilivyokuwa pale awali. Ndio kwa maana tunawaambia polisi lazima wafanye kazi yao. Hatutaki vita, hatutaki balaa. Lakini ikiwa polisi wataendelea na mkondo huu, ni kumaanisha polisi wanatupeleka kwa upande ambapo kuna uwezekano mkubwa wa sisi kuwa na ghasia.
Vijana hao sasa wanaitaka serikali, vyama vya kisiasa na viongozi wa kidini kushirikiana kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani, huku vijana wakipewa nafasi kubwa katika maamuzi ya kisiasa na maendeleo. Diana Wanyonyi, Auba Kiswahili, Mombasa, Kenya.
Asante Diana Wanyonyi kutoka pwani ya Kenya. Sasa tuelekee kusini mwa bara la Afrika. Wastaafu wa vyombo vya ulinzi nchini Zimbabwe wametangaza kuunga mkono muswada wa tatu wa marekebisho ya katiba. Hatua hiyo inayoungwa mkono na viongozi wa chama tawala ZANU-PF inatajwa kuwa muhimu kwa uthabiti wa kisiasa. Bryson Bichwa ana ripoti kamili akiwa Pretoria.
Washiriki wa mkutano huo wameeleza kuwa marekebisho hayo yanaweza kusaidia kuimarisha uthabiti wa sera za maendeleo pamoja na kuweka mazingira yatakayowezesha utekelezaji wa mipango ya taifa bila misukosuko ya kisiasa. Akizungumza katika mkutano huo, kamisa wa kitaifa wa masuala ya kisiasa wa chama cha ZANU-PF Margaret Gapua amesema washirika wa chama hicho wanaamini marekebisho hayo yatasaidia kufanikisha utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2030.
Harnessing our experience in advancing Vision 2030, we are fully behind CAB number 3 as an affiliate.
Kwa kuzingatia uzoefu wetu katika kuendeleza dira ya maendeleo ya 2030, sisi kama washirika tunaunga mkono kikamilifu mabadiliko ya tatu ya katiba.
Katika mkutano huo, viongozi wa ZANU-PF wameendelea kusisitiza kuwa taifa linahitaji mazingira ya kisiasa yenye utulivu ili kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaendelea bila kukwama. Kamisa wa kitaifa wa masuala ya kisiasa wa chama hicho Munyaradzi Machacha amesema wajibu wa viongozi ni kuhakikisha mafanikio ya uhuru yanaendelea kulindwa huku umoja wa kitaifa ukipewa kipaumbele.
Our duty is to safeguard the gains of independence, preserve national unity, and ensure that the country's governance arrangements continue to support stability,
Wajibu wetu ni kulinda mafanikio ya uhuru, kuhifadhi umoja wa kitaifa na kuhakikisha kuwa mifumo ya uongozi wa nchi inaendelea kuimarisha utulivu, utoaji wa huduma na maendeleo ya muda mrefu kwa Wazimbabwe wote.
service delivery, and long-term development of all Zimbabweans.
Aidha, Munyaradzi Machacha amesema mswada wa tatu wa marekebisho ya katiba ni sehemu ya juhudi za taifa za kuhakikisha kuwa mazingira ya uongozi yanaendelea kuipa kipaumbele ajenda ya maendeleo na mwendelezo wa sera za kitaifa.
It is in that broader context that the Constitutional Amendment Number 3 Bill can be understood.
Marekebisho ya kipengele cha tatu ni sehemu ya juhudi za taifa za kuunda mazingira ya uongozi Yanayotoa umuhimu mkubwa kwa utekelezaji wa maendeleo, mwendelezo na maendeleo ya muda mrefu.
as part of the national effort to create a governance environment that gives greater attention to delivery, continuity, and long-term development.
Taifa haliwezi kupiga hatua bila utulivu, bila mwendelezo na bila uongozi wenye mpangilio.
A nation cannot progress without stability.
Mswada huo wa tatu wa marekebisho ya katiba nchini Zimbabwe unapendekeza mabadiliko kadhaa makubwa, ikiwemo rais kuchaguliwa na bunge badala ya wananchi kupiga kura moja kwa moja, muda wa uraisi pamoja na ubunge kuongezwa kutoka miaka 5 hadi 7, sambamba na mabadiliko katika mifumo ya uchaguzi na taasisi mbalimbali za serikali. Bryson Bichwa, Auba, Pretoria.
Asante Bryson. Na tukihitimisha ripoti zetu, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika ajira za sekta ya afya. Hatua hiyo inalenga kupunguza uhaba wa wauguzi na kuimarisha huduma za matibabu kwa wananchi visiwani humo. Amrat Haji ana undani wa taarifa hiyo kutokea visiwani Zanzibar nchini Tanzania.
Kongamano la kwanza la kisayansi la wauguzi lililoambatana na maadhimisho ya Siku ya Wauguzi Duniani lililofanyika visiwani Zanzibar limeelezwa kuwa ni sehemu muhimu ya kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya afya pamoja na kuimarisha utoaji wa huduma za matibabu kwa wananchi. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, Mngereza Mzee Miraji, amesema hakuna mfumo imara wa afya bila kuwa na wauguzi wenye uwezo, taaluma pamoja na mazingira bora ya kufanyia kazi.
Mustakabali wa afya ya taifa letu unategemea namna tunavyowawezesha wauguzi na wakunga wetu leo. Hakuna mfumo imara wa afya bila wauguzi wenye uwezo, taaluma na mazingira bora ya kufanya kazi. Wauguzi ndio uti wa mgongo wa huduma za afya kuanzia ngazi ya jamii, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya hadi zile za rufaa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wakunga na wauguzi Zanzibar, Sharifa Awad Salmini, amesema maadhimisho hayo yamekuwa sehemu muhimu ya kuwajengea uwezo wataalamu wa afya pamoja na kujadili changamoto mbalimbali zinazohitaji ufumbuzi wa pamoja.
Matokeo yanayotarajiwa katika kongamano hili ni pamoja na kuongezeka kwa uelewa kuhusu mchango wa wauguzi katika maendeleo ya afya, kuibuka kwa mapendekezo ya kuboresha mazingira ya kazi na ustawi wa wauguzi, kuimarika kwa ushirikiano kati ya serikali na wadau wa sekta ya afya, kuhamasika kwa jamii na vijana kuthamini taaluma ya uuguzi, kuibua hamasa kwa wauguzi kufanya tafiti mbalimbali ili kuisaidia serikali yetu kutatua changamoto za kiafya zinazotukabili pamoja na kuimarika kwa sera na mikakati ya kuwezesha uuguzi Zanzibar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika ajira za sekta ya afya ili kupunguza uhaba wa wauguzi pamoja na kuimarisha utoaji wa huduma za matibabu kwa wananchi. Dr. Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuboresha sekta ya afya ikiwemo kuimarisha mafunzo ya wauguzi pamoja na kuongeza upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya tiba.
Serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya afya ikiwemo kuimarisha mafunzo ya wauguzi, kuboresha mazingira ya kazi na kuongeza upatikanaji wa vifaa vya kisasa. Tunatambua kwamba uwekezaji kwa wauguzi ni uwekezaji kwa afya ya taifa.
Baadhi ya wauguzi walioshiriki kongamano hilo wamesema mijadala iliyotolewa inawasaidia kuongeza maarifa na uzoefu katika utoaji wa huduma za afya, huku akisisitiza umuhimu wa kuendelea kufanyika kwa makongamano kama hayo kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kujadili maendeleo ya sekta ya afya nchini. Amrataji, Idhaa ya Kiswahili, AUBA kutoka Zanzibar.
Asante Amrat kwa kutuhitimishia upande wa ripoti zetu. Ni wakati wa viwanjani sasa, tuungane naye Michael Were kwa habari za michezo. Michael Were, kipi kipya kwenye ulimwengu wa soka hii leo na kwingineko?
Naam, tuanze na mbio za riadha yanayofanyika nchini Ghana. Makala ya nne ya mashindano ya riadha barani Afrika yanaendelea katika chuo kikuu cha Accra nchini Ghana. Kenya inawakilishwa na wanariadha 74 kwenye mashindano hayo yatakayokamilika Jumapili hii. Wakenya Dorcas Ndiema na Mercy Chepkemoi wanalenga kunyakua medali usiku huu. Chepkemoi na Ndiema waliomaliza katika nafasi za pili na tatu kwenye mashindano ya Kipkeino Classics mwezi uliopita jijini Nairobi, wanaazimia kurejesha taji hilo ambalo Kenya ilipoteza mwaka 2024. Mashindano mengine yatakayowashirikisha Wakenya usiku ni raundi ya kwanza mita 800 wanaume, ambapo Kelvin Kimtai, Brian Musyoka na Laban Chepkwony watawania tiketi ya nusu fainali. Hii hapa ni sauti yake Gregor Mulemi, mwandishi wa habari wa michezo ambaye amekita zaidi katika masuala ya riadha.
Leo ndio muda tutakuwa Tunaanza kuona dalili ya medali zingine kwenye mashindano ya riadha.
Timu zipi ama mataifa yepi ambao yanashiriki mashindano hayo?
Ni mashindano ambayo yameleta takriban mataifa yote ambayo yanashiriki katika mbio, katika riadha yako kwenye lile shirikisho la Afrika la riadha.
Kwingineko ni taarifa za tanzia. Mwanariadha wa kike wa Ethiopia Yagbul Melese ameaga dunia muda mfupi baada ya kuhisi kuumwa akiwa mazoezini. Melese mwenye umri wa miaka 36 ni mshindi wa mbio za masafa marefu katika miji ya Houston nchini Marekani, Prague, Czech Republic na Shanghai, China. Alikuwa akijiandaa kwa mbio za Ottawa nchini Marekani utakaofanyika tarehe 24 mwezi huu. Mashindano ya mchezo wa netiboli ngazi ya vilabu katika Afrika Mashariki yanaendelea katika ukumbi wa michezo wa Ulinzi Complex jijini Nairobi. Kauli kuu ya mwaka huu wa 2026 ikiwa ni uimarishaji wa kanda hii kupitia michezo. Mchezo wa ufunguzi ulishuhudia Ulinzi Sports ya Kenya ikipata ushindi mwembamba wa alama 35 kwa 34 dhidi ya taasisi ya uhasibu kutoka Arusha. Mashindano ya mwaka huu yanashirikisha timu kutoka Uganda, Tanzania na Zanzibar, miongoni mwao ikiwa ni idara ya magereza ya Kenya, idara ya magereza ya Uganda na Uganda Police, miongoni mwa wengine. Na kuelekea katika kindumbwendumbwe cha dimba la dunia mwaka 2026, imesalia siku 29 kabla ya kuanza kwa michuano hiyo. Jumla ya timu 48 zitashiriki, mechi 104 zikisakatwa katika viwanja 16 tofauti, huku fainali kuu ikipigwa Julai 19. Kufikia sasa imesalia siku 29 pekee kabla ya kung'oa nanga kwa makala ya kindumbwendumbwe hicho kitakachoandaliwa kwa pamoja na mataifa ya Marekani, Canada na Mexico. Jumla ya timu 48 zitashiriki na mechi 104 kusakatwa katika viwanja 16 tofauti, huku fainali kuu ikipigwa Julai 19. Kati ya miji 16 itakayoandaa fainali hizo, 11 zipo nchini Marekani. Miji ya Marekani ni pamoja na Dallas, Atlanta, Boston, Houston, Kansas, Los Angeles, Miami, New York, Philadelphia, San Francisco na Seattle. Kwa upande mwingine ama nchini Canada ni kwamba mashindano hayo yatafanyika katika miji ya Toronto na Vancouver, wakati Mexico ikiwa ni Mexico City, Guadalajara na Monterrey. Itakuwa mara ya kwanza katika historia ya kombe la dunia kuwa mataifa 48 yakiwemo 10 ya Afrika ya kititiga. Na tukielekea barani Ulaya ni kwamba klabu za FC Barcelona na Arsenal zinasemekana kummezea mate mshambuliaji Julian Alvarez wa Atletico de Madrid. Njia ilionekana kunyooka kwa FC Barcelona kunasa huduma za nyota huyo, lakini taarifa za The Gunners kumtolea macho mshambuliaji huyo raia wa Argentina zimewaingiza tumbo joto. Jeuri la Arsenal unatokana na nguvu za kifedha zitakazoichochea kuwania saini ya tineja huyo na kuishawishi klabu mama ya Atletico Madrid. Arteta analenga kuipa nguvu zaidi safu ya ushambuliaji kwa kuwa na kikosi kipana ili kustahimili makali ya mashindano makubwa barani Ulaya. Alvarez ni mshindi wa kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Argentina pamoja na kutoa taji la ligi ya mabingwa Ulaya, hali kadhalika ligi kuu ya Uingereza akivaa uzi wa Manchester City. Mwisho wa taarifa zetu michezoni usiku huu. Niite Michael Were Muhusia, Auba Radio, Nairobi.
Shukran sana Michael Were. Na msikilizaji, basi kabla ya kulikunja jamvi, tujikumbushe yale ambayo tulikuletea jioni hii ya leo.
Ni kwamba mahusiano baina ya Misri na Ufaransa ni mahusiano mazuri sana, mahusiano makubwa sana.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atua mjini Cairo na kupokelewa na Rais Abdel Fattah al-Sisi. Ushirikiano wa kimkakati waingia sura mpya baada ya kuhitimishwa kwa kongamano la Nairobi.
Tuchague viongozi kwa sababu ya sera na mienendo yake, lakini si kwa sababu ya pesa. Leo tuko hapa kwa sababu ya ajenda moja tunaiita Project Hello Mr. Mheshimiwa.
Vijana wa eneo la Pwani nchini Kenya waanzisha kampeni kabambe ya kupinga siasa za chuki na vurugu kuelekea uchaguzi mkuu.
Harnessing our experience in advancing Vision 2030, we are fully behind CAB number 3 as an affiliate.
Kwa kuzingatia uzoefu wetu katika kuendeleza Dira ya Maendeleo ya 2030, sisi kama washirika tunaunga mkono kikamilifu mabadiliko ya tatu ya katiba.
Wastaafu wa vyombo vya ulinzi waunga mkono mabadiliko ya katiba nchini Zimbabwe. Msikilizaji, kufikia hapa ndo ninalikunja jamvi la matangazo ya jioni hii leo kutoka AUBA Swahili. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za AUBA Swahili. Mimi ni Vumilia Kondo, ni kutakie usiku mwema.